Hali hiyo imetokea siku chache baada ya mamlaka ya hali ya hewa kuwataka wananchi kuchukua tahadhari juu ya kutokea upepo mkali katika mikoa ya ukanda wa Pwani na visiwa vya Zanzibar. Mkuu wa wilaya Kaskazini B Issa Juma Ali ametembelea nyumba zilizoathirika Mto Mchanga, Mahonda, Kiomba Mvua, Fujoni na Mwangapwani na kuwataka wananchi kufuata taratibu sahihi za kuezeka nyumba zao ili kuepuka maafa unapotokea upepo mkali.
Tujenge nyumba za mapaa manne na tusitie dari kwanza mpaka tuwezeke, dari inakuja baadaye, na ndio tunavyojenga nyumba za dari za tope. Unaezeka nyumba mapaa manne, na kama huna uwezo unafanya paa matatu, ule unakoendelea unaacha wazi, unaziba kwanza hata kwa makuti pale juu pale, alafu ukipata uwezo unaanza tena kuweka miti mingine, unakwenda mbele, unakwenda mbele.
Na wananchi wameelezea namna walivyoathirika na upepo huo huku wakiahidi kuzingatia taratibu sahihi za ujenzi.
Fashion kusema kweli, watu wengi wanaojenga majumba yao haya sasa hivi wakifikia hatua ya kuwezeka bati, basi huu unakuwa ni ndo mjengo wao kwa kweli. Na mjengo huu mara nyingi sana yakitokezea maafa hasa ya upepo, inakuwa ni rahisi sana mapaa ya nyumba kuezuka. Kwa hiyo mie naitaka jamii sasa wabadilishe mfumo huu.
Nakushukuru pia palikuwa watoto hamna na hawakuna aliathirika hata mmoja, lakini na viongozi tunawachagua kwa hamu, lakini sasa tukishawakiwa tu hatujawapa wanakuwa wanatujali, tukishawapa tu tena wanatukimbia, maanake ile kutupa nini, maanake wao ndio wakutupa sie wanajamii ushauri.
Nikiripoti ni mimi Sbitu Amur wa ZBC.